Ilivyo kawaida bwana, kila wiki tunakuletea ile listi ya mastaa ambao wamelipuka wakalipuka kweli, yani wameexplode, au sio bwana? Sasa Gigy ni moja kati ya hao mastaa ambao wiki hii ameamua kukomesha, lakini kuna hii picha hapa ukiizumu kuna vitu fulani hivi vinaonekana. Anyway, Gigy ameweza kuvaa hii nguo na akapiga picha nzuri sana, alafu akatuandikia caption ambayo inasomeka hivi: kuna wanawake wa mjini, afu kuna watoto wa mjini, afu kuna tuliozaliwa mjini, afu kuna madesigner, ila kuna huyu hapa kamtagi designer wake. So that means kwamba Gigy this week amependeza hivi kwa ajili ya kufanya maybe tangazo la nguo, kwa sababu sio birthday yake na hajafanya hii photoshoot kwa ajili ya kitu chochote special, lakini amefanya hii photoshoot kwa ajili ya kutangaza hizi nguo. Lakini we huyo designer kiukweli apewe maua yake, kwa sababu Gigy ameng'ara, nyonye mnaweza mkaona. Na hii dress ni special kwa ajili ya mitoko ya usiku, na ndio maana imewekwa stones nyingi sana za kung'arang'ara, kumeremeta, ili usiku unapotokelezea katika event yako mwenyewe ambayo umeplan kwenda huko, basi uwe na ming'aong'ao kama hiyo ambayo Gigy Money anatuonesha. Lakini pia hakuishia hapo bwana we, Gigy akaja na gauni la kiprincess. Nikukumbushe tu kwamba Gigy ni moja kati ya mabalozi wa Win Princess, ambayo hii ni betting company inajishughulisha na masuala ya kubeti, si mnaelewa wenyewe wapenda mpira eh? So Gigy ndio balozi wa hii kampuni. So picha nyingi ambazo amekuwa akizipiga za design hii, mambo ya kifalme, kwa sababu yeye ni princess, zimekuwa zikirepresent hiyo kazi yake ambayo ameifanya, huo mkataba wake ambao Gigy ameingia huko kwenye kampuni ya kubeti. So huyo bwana ndio Gigy Money, na this week amevaa nguo nyingi sana ambazo zimempendeza mno, au sio bwana? Achana na Gigy Money, kuna Nandera hapa. Nandy bwana this week ameamua kutujia na miwani fulani hivi design za Cardi B. Miwani ambayo saizi ya glasi zake ni saizi ya macho yako. Sawa, na akawa ametuvalia na kigauni fulani hivi simple cheusi kizuri sana. Hizi nguo zimekaa kama ni nguo ambazo ni kwa ajili ya kuperform, na kama mnavyojua kwamba Nandy bwana ni mwanamuziki mzuri sana, na kwenye swala zima la kuperform jukwaani Nandy always anakuwaga yuko vizuri sana. Sasa mimi nataka kujua kidogo kwa nini amevaa hii outfit na kwa nini this week Nandy ametokelezea hivyo. Hatuwezi kujua kama hatujasoma caption zake, au sio eh? Sasa katika hii video hapa ambayo unamuona ameandika Yamenifika remix out soon, Moko featuring Nandy. So amefanya hizi video pamoja na photoshoot kwa ajili ya kutambulisha ama kutuhabarisha kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inapikwa. Okay, so iko ni kionjo tu kidogo kwa mwishoni kwa ajili ya hiyo ngoma ambayo Nandy anaiandaa ama anajiandaa kuiachia hiyo ngoma, na tutakuja kuisikia.
Mahaba, amenishika mahaba.
Ni hatari kweli kweli, sauti ya Nandy ni kama kinanda, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, hatari sana. So katika hii wiki akaamua kuweza kufanya baadhi ya photoshoot kama hizo na outfit mbalimbali ambazo ni outfit fulani kali sana, zinaweza zikateka hisia zako chap na ukatamani kuendelea kumwangalia na kumwangalia na kumwangalia tena. Lakini nimependa sana aina ya nywele ambayo ameiweka, kwa sababu ilikuwaga ni nywele ama hairstyle ambayo ilikuwa inapendwa sana na mabiharusi wa zamani. Sasa unajua kitu cha zamani alafu ukikileta katika ulimwengu huu hapa teknolojia ama ulimwengu huu wa digitali, alafu ukakifanyia manuva kidogo kikazidi kuwa kizuri zaidi, unajua kinapendeza sana eh? So Nandy ndo ameamua kutoka hivyo, makeup yake very simple, alafu iko classic sana, haja overdo, na kwenye kuvaa pia amevaa zake normal simple lakini classic. Nandy ni moja kati ya wanamuziki ambao ni expensive, alafu vitu vyao wanavifanya katika njia ya classy. Yep. Hivi mnajua kama Naya ni superstar kweli nyie? Basi kama mlikuwa mjui, now I'm telling you. Na Kenaya leo bwana anaingia kwenye listi yetu kwa sababu Kenaya ana picha nyingi kwenye Instagram yake na picha hizi zimekuwa zikipostiwa na mama yake, lakini Nandy kiukweli anajitahidi na anajua sana namna ya kumpangilia mavazi mtoto wake, namna ya kuhakikisha anatokelezea kwenye picha kwa namna fulani hivi ambayo inamuweka Kenaya kuwa mrembo zaidi.
Unaona hapo? So mara zote Nandy waga anahakikisha mtoto wake ametokelezea vizuri sana kwenye outfit ambazo amekuwa akimvalisha. Alafu umesha notice kwamba kitoto kikiwa kimevalishwa kimependeza, kila mtu anatamani kukibeba. Hivi mmeshawahi kunotice hiyo eh? Yes, so kama hujawahi kujua basi ujue leo. Kama una mtoto mdogo umri wa Kenaya, make sure huyo mtoto wako anavaa vizuri, anapendeza kila siku, unamchange diaper zake ili watu waweze kumpenda mwanao. Lakini akianza kunuka nuka tu mikojo, ndugu yangu, kila mtu atakuachia mwenyewe mtoto wako. So make sure yuko na leso yake kwa ajili ya kicheua. Bwana awe msafi muda wote, na mtoto akiwa msafi automatically anakuwa mzuri. So Kenaya bwana ameua sana, kwa sababu ni superstar wa kwanza mtoto mwenye ameingia kwenye hii list ya mastaa ambao wamependeza sana wiki hii. Halafu kuna Mr. Lukamba pa, ambapo bwana siku hizi Lukamba amejipata. Alafu kwenye swala zima la kukaa single, Lukamba yeye sio mambo yake kabisa, so ashavuta chuma kingine na ndo mambo kama mnavyoona, mambo yako vizuri sana, mambo ni bamba. Sasa sijui kama Lukamba shaoa tayari ama vipi, kwa sababu tunaona hapa amevalia vazi la bwana harusi. So huo muonekano wa Lukamba this week umeweza kuteka attention za wadada. Hivi mnajua kwanza kwamba Lukamba anapendwa sana na madada hapa mjini eh? Mange anakuambia sijui wanampenda kwa sababu ni shombe shombe ama vipi, lakini Lukamba bwana madada wanampenda tena wanamfuataga wenyewe. Sasa ukiangalia hapa inaonekana kwamba Lukamba alikuwa anatangaza mavazi na ameitag pia hiyo page ambayo inauza hayo mavazi. Kwa hiyo katika swala zima la kupendeza this week alikuwa yuko katika kutangaza. Zari the Boss Lady ameshare na sisi picha masaa 20 yaliyopita, alafu ni picha fulani hivi ambayo inaakisi kweli ili jina lake la ubosi lady, alafu anatumia Samsung eh? Watu wanadhanigi kwamba ili uwe tajiri basi ni lazima uwe na iPhone macho matatu, lakini Zari amekuwa akipenda kutumia Samsung. Anyway, katika hii picha hapa mimi nilichokipenda ni color ambayo Zari ameichagua kwenye outfit yake kwa hii siku, kwa sababu amevaa zake tight nyeupe and then akavaa ka pinki fulani hivi kakupoa, pinki ya kiutu uzima. Unajua kuna zile pinki za mababy doll zinakuwaga ni pinki ambazo zina kelele. Ushawahi kuona rangi inapiga kelele? Ndio zile pinki za mababi sasa. Lakini kama ukitaka tu kupendeza na pinki, basi hii ni rangi nzuri sana, ni design kama peach, huh? Yes, lakini pia Zari imemtoa kinoma sana, na hii rangi bwana, ukiwa na karangi kamtume, yani mweupe mweupe, ndio inazidi kukupendezesha. Lakini Zari this week pia ametuonesha muonekano wake mpya kwenye shavu na ametuonesha dimples ambayo nyewe wenyewe nadhani mnaiona. Sasa watu ambao walijaribu kuuliza kwamba Zari amekwenda kufanya surgery nyingine kwa ajili ya dimples ama vipi, wameulizana we, lakini majibu wakawa wameyakosa. Sasa Zari akaamua kuja na kujibu yeye mwenyewe kwamba hiyo dimples hajafanya surgery, lakini ni dimples ambayo unaweza kuitengeneza hata wewe mwenyewe nyumbani kwenu. Kuna baadhi ya mazoezi ambayo ukiyafanya basi mashavu yako yanapata hivyo vidimples hapo. So kama unataka kujua basi jaribu kutafuta hiyo video ambayo Zari amezungumzia ni namna gani ambayo unaweza ukapata dimples la hivyo. Yes, so Boss Lady anaendelea kukomesha kama hivyo, picha za vacation ndo kama zote. Ehe, na hii ni ndani ya hiyo hiyo wiki moja ametuonesha mionekano yake kibao, lakini pia tunaendelea kusubiri kuona episode za mbele kuhusiana na hiyo iko kipindi chao cha Young Famous and Africa huko Netflix ambacho pia Zari yupo na anaendelea kucharaza kwelikweli. Japokuwa sasa hivi VJ Penny ameamua kukaa kimya, yani hataki zile kelele za mitandaoni, lakini nadhani kuna baadhi ya watu bado tunaendelea kumkumbuka, au sio? Kwa sababu Penny kwanza ni mwanamke mzuri sana, ni superstar ambaye anaijua kazi yake. Penny amekuwa mtangazaji wa muda mrefu sana, lakini sasa hivi binafsi sijamfuatilia kitambo na sijui anaendelea na nini, ila picha zake ambazo anazipublish katika Instagram yake ndio kitu ambacho kinanivutia ama kimenivutia, na vile vile nikaona sio kesi bana, huyu dada anastahili kuingia katika hii list ya mastaa ambao wameweza kulipuka zaidi this week, kwa sababu Penny ni mpenzi sana wa makeup, sijui mnajua hilo. Penny anapenda sana makeup, lakini pia haimfanyi yeye kuto kupiga picha ama kuto kuweka kumbukumbu za sura yake ambayo haina makeup. Kwa wale msiomfahamu Penny ni nani, Penny alikuwa ni mtangazaji, sijajua kwa sasa hivi anajishughulisha na nini, lakini pia ashawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz ambayo hayakudumu muda mrefu, akaachana na Diamond Platnumz. Sasa this week naona amekuja na mionekano Noma noma, yani mionekano ya makeup and then akaja na mionekano ya natural, japokuwa hapa ameongeza mboni. Mmeona zile mboni za rangi ya brown eh? Ehe, wadada siku hizi bwana, kila kitu kinaongezewa urembo. Ukiangalia nywele imeongezewa urembo kuwekewa wig, ukiangalia mboni ndo kama hizo zimeongezewa mboni kwa juu, lakini imemisi kope hapo, na kope pia tunaweka extensions za kope. Yani ni hatari kwenda mbele, ukitaka uzuri uwe na hela peke yake. Lakini mwanya bwana, dada yetu, afu mimi naonaga kama watu wenye mwanya wanakuwaga wachangamfu sana. Sijui ni mimi tu ndo naona kukutanaga nao mtu mchangamfu yuko charming ni kwa sababu ana mwanya ama ni inakuwaje? Lakini Penny ni moja kati ya watu wachangamfu kwelikweli. Okay. Kajala bwana tumezoea sana kumuona kwenye suruali, tight pants, bukta na nguo nyingine za design hiyo, lakini kwenye nguo za hivi sexy dresses kiukweli hatujazoea kumuona Kajala. Lakini kufuatia ile Olema filamu ya Irene Uwoya ambayo ilikuwa inazinduliwa, tumepata kuona Kajala akiwa ametuvalia kigauni fulani amazing kama hiko, na tumepata pia kuona baadhi ya tattoo ambazo hatujawahi pengine kuziona, na kwenye hii picha ama hizi video tumeweza kuziona kwa ukaribu zaidi. Kuna hii tattoo ya msalaba hapa mguuni ambayo inamfanya kuwa na muonekano mzuri zaidi, lakini pia kuna tattoo ya pajani hapo. Naona masta wengi sana wanachoraga huu hapo pajani. I don't know what the secret, lakini mimi naona kama wanapendeza tu as long as wao wako sawa. Lakini for the first time naona Kajala amefunika kitovu chake mpaka pale juu na kukaribia kulikava tumbo zima. Anyway, mwisho wa picha ni kwamba amependeza na muonekano wake huu, kwa sababu Kajala sio mtu wa mawigi na nini, so unaona yuko zake na kitambaa skafu fulani vya kinyamwezi, lakini pale chini kuna high heels, kitu ambacho pia sio common sana kumuona nacho Kajala akiwa amevalia. Kuna hii picha ya Paula ambayo inamuonesha amesuka, ila ukizoom unagundua kwamba okay ni wigi. Anyway, siku hizi naona tumerahisishiwa sana jamani. Sio lazima ukakae masaa kibao kwa ajili ya kutengenezwa rasta kama hivyo. Una uwezo wa kununua wigi lako, siku umemisi rasta unavaa. Hatari. Siku umechoka unavua. Mambo ya kukaa na joto bwana siku hizi yashapitwa na wakati, maana rasta waga zinakuwaga na joto sana sometimes. So Paula bwana, picha yake ya mwisho kushare na sisi 5 days ago ndio hii hapa, na muonekano wake ndo kama huo. Hii picha haina zile filter za kutisha, kuna ka filter fulani vika iPhone kidogo, lakini hakuna zile filter za kutisha kwa sababu anajiamini. Unajua Paula ni mzuri. Paula mzuri sana, na ndio maana ana uwezo wa kuposti picha bila filter kama hivi. Yani no makeup, no filter, no kelele, kwa sababu kuna watu wakipiga picha bila filter basi we mbona tutahama jiji hili, utasikia no filter no makeup. Lakini Paula ametupostia picha yake raw kabisa na hakuna kelele ya aina yoyote. Mwisho kabisa tunamaliza na wifi wa taifa huyo Promises Chui, Fahyvanny mwenyewe Mama Jaden, ambapo picha yake ya mwisho hii ameshare na sisi dakika 9 zilizopita na muonekano wake ndo kama huo. Bana, unajua kuwa mzuri sometimes unakuwa kama henga ya mawigi, unakuwa kama henga ya nguo. Sasa Fahyma ukimwangalia bwana, nguo nyingi anazovaa waga zinamtoa sana. Na sio kwamba zinamtoa toa tu kwamba hata wewe ukivaa utapendeza. No, zinamtoa kwa sababu ana damu ya nguo na mwili wa nguo, na anajua akae vipi, apozi vipi kwenye hiyo nguo ili atokelezee vizuri kwenye picha, au sio eh? So Fahyma bwana anatufungia dimba leo kwa muonekano wake ambao ameweza kutuonesha this week. Na hizi picha of course alikuwa ameenda kwa ajili ya mambo ya matangazo DSTV, so akaona showcase kama atatuonesha muonekano wake vizuri, tuweze kuona vizuri jinsi alivyovaa kuanzia wigi, makeup, outfit na accessories kama hereni, pete, bwana, kipuri cha puani, bwana we, hatari. Mtoto rangi ya mtume, mtoto mashallah, pesa haiongopi, au sio? Ukiwa na hela tu unang'aa. Zile sugu, weusi weusi wa kupigwa na jua, vyote waga vinapoteaga tu automatically, na hiki ndo kimetokea pia kwa Fahyma. Mimi sina la ziada guys, natakia wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.